Waandishi mbalimbali wa habari wanazo habari na matukio juu ya visa vingi vya ajabu. Kuna matukio mengi bila shaka umeshawahi kuyasikia, matukio ya ajabu na mengi ya kutisha. Lakini leo ninakusogezea mkasa na kisa cha ajabu kabisa kinachoihusu nchi ya Hispania. Nchi hiyo ya kusini mwa bara la Ulaya kunapatikana kijiji maarufu sana kinachoitwa Trasmoz huko mjini Zaragoza. Kijiji hiki kina historia kubwa ya uchawi. Kumepata kusikika matukio mengi na visa mbalimbali kuhusu kijiji cha Trasmoz, matukio yanayohusu masuala ya kiushirikina na uchawi. Si ungependa kufahamu zaidi kuhusu Trasmoz? Basi tuianze sehemu hii ya kwanza kuyafahamu yale yaliyojificha ndani ya Trasmoz huko mjini Zaragoza. Karibu na kilele cha mlima Moncayo huko mjini Zaragoza nchini Hispania, kinapatikana kijiji ambacho katika nyakati nyingi za mwaka huwa kimezungukwa na barafu. Kijiji hiki kinaitwa Trasmoz. Umaarufu wa kijiji hiki haujatokana na jina lake zuri, isipokuwa nyuma yake tangu kimeanzishwa karne ya 12 hadi leo, Trasmoz imepitia zama za chuki, uchawi, usaliti pamoja na visasi. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, kwenye sensa ya mwaka 2018, Trasmoz ilikuwa na wakazi 89, lakini baadhi ya ripoti zinasema Trasmoz ilikuwa na wakazi 96. Na shirika la habari la BBC liliripoti kwamba Trasmoz ilikuwa na wakazi 62 ambao nusu yake hawakai moja kwa moja kijijini hapo. Tangu karne ya 13, kijiji hiki kimekuwa na historia ndefu ya uchawi. Uchawi na ulogaji sio kitu cha kuuliza ufikapo Trasmoz, kwa sababu alama na mandhari yenyewe yanaonyesha wazi sehemu ile siyo ya kawaida. Nyumba hasa maeneo ya milangoni kijijini hapo zimepambwa na alama zisizo za kawaida. Kitu cha kipekee kuhusu Trasmoz ni kwamba alama za wachawi hazifanani. Nyumba hadi nyumba alama ziko tofauti kuashiria utofauti wa wakazi wa kijiji hiko. Historia zinadai kuwa kijiji hiki cha wachawi kililaaniwa na kanisa Katoliki tangu enzi za karne ya 16. Laana ambayo unaambiwa inaishi hadi leo. Nini kilisababisha? Ilikuwaje? Historia inaturejesha mpaka karne ya 16. Nukuu zinaeleza kwamba katika zama hizo Trasmoz haikuwa ardhi ya magofu kama ilivyo sasa. Badala yake ilikuwa ni ardhi iliyobarikiwa madini, madini ya aina mbalimbali, vyanzo vya maji, misitu mizuri na yenye kuvutia, na mambo mengi sana yaliyokifanya kijiji hicho kuwa cha kipekee. Kutokana na kuonekana kama ni ardhi iliyobarikiwa kila kitu, mfalme wake aliweka sheria iliyowazuia wanatrasmoz kushiriki katika ulipaji wa kodi. Wakfu huu aliyoutoa mfalme haukulifurahisha kanisa Katoliki ambalo kwa wakati huo kwa kiasi fulani lilikuwa linajihusisha na masuala ya uongozi na utawala, yaani ilikuwa na maslahi pia. Kwa mujibu wa moja kati ya wakazi wa Trasmoz aliyefanya mahojiano na shirika la habari la BBC aliyekuwa anaitwa Bailola Ruiz Diaz, yeye alidai kuwa baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki walianza kutafuta sababu ya kukiadhibu kijiji cha Trasmoz ambacho kilionekana kama kinakula tu mema ya nchi. Yaani Wanazaragoza walikichukulia kijiji cha Trasmoz kuwa kinadhulumu baadhi ya mali za umma. Katika kipindi hicho, wakati Trasmoz inafaidi matunda ya kutolipa kodi, ushuru na kuishi kama wenye nchi, zikavumishwa habari zilizodai kwamba nchini Hispania Trasmoz ni kizio cha wachawi. Taarifa zikaeleza kuwa Trasmoz ndiyo kituo ambacho kila aina ya wachawi nchini Hispania wanapatikana na kila aina ya uchafu unaohusu ushirikina. Basi ukienda kijijini Trasmoz, kila aina ya uchafu na ushirikina unaweza kuupata. Lola Diaz aliendelea. Baada ya kusikika taarifa hizo, askofu wa mji jirani wa Veruela alituma taarifa kwa askofu wa mji jirani na Trasmoz uitwao Tarazona, mji ambao pia ulikuwa ni mkubwa sana.
Taarifa ilimwomba askofu wa Tarazona kukata mawasiliano yoyote na TRASMOZ, yaani kusitisha mawasiliano baina ya Tarazona na TRASMOZ. Habari hii ilimaanisha kuwa walikuwa wamezuiwa kuingia makanisani kuungama wala kula sakramenti tukufu. Pasina kujali matokeo ya adhabu waliopewa. TRASMOZ, mji uliokuwa umejaa Wayahudi, Waarabu pamoja na Wahispania wenyewe, wala hawakufanya hata bidii ya kuomba msamaha. Suala hili lilichukiza kanisa na ukaonekana kama ni mfano wa dharau kwa kanisa. Siku sio nyingi, maji yalikatwa kuelekea TRASMOZ. Baadhi ya vyanzo vya maji vikaanza kubadilishwa uelekeo. Katika kutaka kujibu haya, viongozi wa TRASMOZ walitaka kupigana, lakini kabla hawajafanya hivyo, kesi ilifika kwa Mfalme Ferdinand wa Pili, ambaye alitoa hukumu kuwa kijiji cha TRASMOZ kilikuwa na haki na hakistahili adhabu yoyote zilizokuwa zinaendelea. Lakini sasa kauli ya mfalme haikulizuia kanisa. TRASMOZ ni kijiji ambacho kimebeba historia ya ajabu na ya kutisha kuhusu masuala ya kichawi. Si ungependa kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu TRASMOZ? Basi hapa ndipo ninapoweka nukta kunako sehemu ya kwanza. Nikusihi kuungana nami kunako sehemu ya pili ili tufahamu mengi zaidi yanayowasibu Wanazaragoza huko kijijini TRASMOZ. Kwa wakati wote ulikuwa nami msimulizi wako Imam Shughuli Mali.